Mazungumzo yako kuna vitu viwili ambavyo nimevichukua pale. Kitu cha kwanza, kuna mamajuzi ambao walikuja na zawadi, wakakuja wakaabudu na kusujudu Kristo, na kuna nyota.
Naam.
Haya, kuna yule ambaye anasema mimi sijaenda kanisani ama sitaenda kanisani kwa sababu sina sadaka, kwa sababu sina zawadi. Nataka tuweze labda kuzungumzia umuhimu wa kile kitendo kilichotendwa pale cha Yesu Kristo kuabudiwa na zile zawadi ambazo zililetwa na vile ambavyo sisi kama Wakristo yafaa tujiunganishe katika kile kitendo na kuendeleza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Kristo.
Mimi naamini kwamba mimi binafsi ni kuna aina mbili za sadaka.
Yeah. Okay.
Kuna sadaka iliyo hai na kuna sadaka sio hai. Kwa hivyo mimi ninapoenda kanisani ninakuwa ni sadaka iliyo hai mbele yake Mwenyezi Mungu, sadaka inaonena na Mungu.
Yes.
Na pia ninaambatanisha na hela iwapo ninazo, ama ng'ombe ama kuku iwapo ipo, ama vitu vyovyote vile, kuonyesha kwamba ni shukurani zetu tumezileta mbele yake Mwenyezi Mungu.
Yes. Ama kuku. Yes.
Kwa hivyo uwepo hauna sadaka, ambapo wengi tunasema ni fedha ama money.
Yes.
Kwa hivyo hiyo isije ikakufunga wewe mwenyewe uliye hai, ni sadaka mbele yake Mwenyezi Mungu. Manake unakuwa ni sadaka iliyo hai.
Yeah.
Kwa hivyo sadaka isije ikakuweka kikwazo. Hapana. Wewe mwenyewe ni sadaka iliyo hai mbele yake Mwenyezi Mungu. Naam.
Lakini kama umebarikiwa, mtolee Mwenyezi Mungu.
Mtolee.
Kweli.
Na usitoe kwa sababu unacho. Toa kwa sababu unapenda.